Hakuna shabiki wa Yanga yoyote ataona jezi feki kununua. Wewe ukitaka kununua, nenda dukani kwa GSM, nenda dukani kwa Yanga Africa, nenda dukani Sunderland, utaenda kupata jezi feki, jezi ya original za Yanga Africa.
NASSORO, lakini twende kwenye habari nyingine ambayo inachukua nafasi pia. Jezi nambari 6 bado Young Africans mnatangaza kwamba kuna mtu mtamtambulisha. Pengine hii ina upekee kiasi gani?
Jezi namba 6 ukitaka kujua kama Yanga hawaongopi, kama Yanga wanaenda kutambulisha jezi namba 6 kweli, kamuulize Mo Dewji.
Yaani tumuulize Mo Dewji kwa nini?
Ukitaka kujua jezi namba 6 inatisha, ukitaka kujua jezi namba 9 anaovaa na kuja kutisha, kamuulize Mo Dewji.
Katwiti lakini naye pia jana ameposti naye pia namba 6.
Katwiti nini? Ilikata nusu saa. Wewe unaniambia Mo Dewji aliposti jezi namba 6 ilikaa nusu saa? Hata nusu saa haijakaa imekwisha. Yanga leo siku ngapi wanaposti? Mchezaji wetu sisi wanatamba nao wao.
Mchezaji wa kwenu nyie?
Mchezaji wetu sisi wao ndio wanatamba naye.
Nani tena huyo?
Ikifika siku ya mwananchi, watu hawataamini macho yao nini kinachoenda kutokea.
Udokeze kidogo NASSORO.
She wangu, mchezaji wetu sisi mazoezi wanafanya nao wao. Muda na wakati tu atakuja kuvaa jezi ya Yanga atacheza.
Anatokea wapi hapo?
Anapotokea mimi sipajui. Ila
Anavaa jezi nyekundu au nyeupe?
anavaa jezi namba 6. Ila anakotokea sipajui. Ila Tanzania itasimama.
Basi namba 6 Simba Sports Club hakuna. Namba 6 iko mitaa ya Azam Complex Chamazi.
Namba 6 Tanzania wanavaa wengi, hata ukienda Singida yupo mchezaji anavaa namba 6.
Hata Faisal pia naye pia anavaa jezi namba 6.
Hata Mabula anavaa jezi namba 6. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wote, saa yoyote linaweza kutokea. Tusubirini. Ila siku ya mwananchi watu hawataamini kwa sababu mchezaji anaenda kutambulishwa siku ya wananchi. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga, kinachotakiwa kukata tiketi, usiende kuona kwenye TV, nenda ukamuone mwenyewe original. Jezi namba 6 inaenda kuvaliwa bila shaka yote na bila sababu yoyote. Wakitaka atatoka, hawataki atatoka.
Imeanza kuimbwa namba 6, lakini pia vile vile nikitazama Young Africans wanakwenda kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mnakwenda kuoneshwa wachezaji. Baada ya hapo kikiwa kitakachokuwa kikifuatwa ni siku ya tarehe 12 dhidi ya mpinzani wenu Simba Sports Club.
Kwanza sisi hatuna shida. Shehe wangu, kabla haujazungumzia wachezaji wapya, first 11 ya Young Africa ilienda kuchukua NBC, wametoka wachezaji wawili tu.
First 11 ya Young Africans
Ya msimu uliopita wamekosekana, watakosekana wachezaji wawili tu. Utamzungumzia Pedoba kwa Zouzoua na utamzungumzia Prince Dube. Walobakia wote wapo. Si ushaelewa? Ukija kuchanganya na wachezaji wapya, sisi tunamtaka mtu yoyote ndani ya ligi. Ukijumlisha na wachezaji wapya, sisi tunamtaka mtu yoyote ndani ya ligi.
Yeye amuogopa, amemfunga El Merreikh goli 2.
El Merreikh ambaye ipo Zoflali, haijui shikilie wapi iumbe wapi. She wangu, sisi sio milima. Tutaonana. Zanzibar sio mbali. Ukipanda boti lisali moja na nusu umefika. Sisi tunawaambia wanaokuja kuangalia dabi upande wa kikeni waje na panado. Panado ujue sio mzigo kutia mfukoni. Panado sio mzigo kutia mfukoni. Ila hatutaki visingizio.
Hamtaki visingizio.
Ya, maana sisi kila mwaka tukiwafunga hawakosi sababu. Huyu kauza, huyu si kafanya hivi, refa hafai. Sisi tunataka refa akae Ahmed Ally, Lanzimeni huku akae Mangungu, huku akae Magoli. Sisi tunacheza mechi.
Mara Simba kaibuka na ushindi wa goli 1-0.
Mara papu mara sasa. Ukiweka toa. Ukiweka toa.
Simba katufanya Simba ndo kaibuka na ushindi.
Haitotokea. Sikumbuki ngao ya jamii Simba kamfunga Yanga mwaka gani? Sikumbuki.
Lakini hapo hapo nakukumbusha Amani, Simba Sports Club aliondoka na kombe dhidi ya Yanga.
Mashindano gani?
Mimi nimekwambia nikukumbushe kwamba
Nitajie mashindano gani kwa sababu ngao ya jamii sikumbuki Simba kamfunga Yanga mwaka gani.
Ilikuwa muungano.
Ligi kuu sikumbuki Yanga Simba kamfunga Yanga mwaka gani? Mimi sikumbuki. Sio wewe ukizungumza kombe la muungano, kombe la muungano huendi popote, unatoka Zanzibar umekuja Dar es Salaam. Ukizungumzia ngao ya jamii ufunguzi wa ligi. Siku Kumbuki Simba mwaka gani kamfunga Yanga? She wangu, Yanga kachukua baki tu baki mara 5, kakutana na Simba mara 8 kwenye ligi. Simba hajamfunga Yanga. Yanga kachukua ngao ya jamii baki tu baki mara 4. Simba hajamfunga Yanga. Kwa hiyo sisi Simba kama mke wetu tu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Nikimaliza na hili, nimefanya mahojiano na Arafat Haji akaniambia kwamba siku ya tarehe 10 na tarehe 9 mashabiki mjitokeze kwa wingi, kuna surprise kubwa sana. Nyinyi mnatamani kuiona surprise kutoka kwa namna gani haswa? Kama kiongozi wa klabu ya soka Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji amezungumza hayo na akawaambia mmewapa dhamana ya kwenda kuitumikia Young Africans na wao pia watakwenda kuwaheshimisha na kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wa Young Africans na wanachama.
She wangu, hapa nikwambia, na maana nimeambia mashabiki wa Yanga, si viongozi wa Yanga hawajawahi kutudanganya. Si viongozi wa Yanga hawajawahi kutudanganya hata siku moja. Na ndio maana tumeambiwa kuna surprise namba 6. Ni uhakika tunaenda kuiona surprise namba 6. Mashabiki wa Yanga tukujitokeza uwanjani. Surprise ipo na haina shaka yoyote. Mimi mwenyewe nilivyodukua ndani, nilivyochimba ndani, nimehakiki kweli surprise ipo.
Namba 6 ipo.
Namba 6 ipo. Mimi mwenyewe nimezama chini ya kapeti, nimeibuka, nimezama tena, nimeona surprise ipo.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga Afrika, sisi tunaomba mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi uwanjani, na tunawaomba viongozi wa Yanga watuwekee TV kubwa nje.